Ndugu watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart Initiatives, bado tuko kwenye project kubwa ya The Young World Feeders. Na hapa kama mnavyoona ni kilimo cha mahindi. Kwa hiyo ndugu watazamaji na Watanzania wote kwa ujumla, bado inawezekana sana ukiwekeza kwenye shamba ukapangilia vizuri ukaweza kulima mahindi kwa tija. Kama unavyoona hapa mahindi ni kwamba imezingatia utaalamu wote, mche na mche, kwamba ukiweka sentimita 60 kutoka kwenye muhindi mmoja kwenda muhindi wa pili, na cha pili ukichagua mbegu bora, na cha tatu ukitumia matumizi mazuri ya mbolea, na cha nne ukitumia viuatilifu kwa viwango vinavyokubalika. Basi hivyo vitu vinakusaidia uweze kupata mavuno mazuri na uweze kuwa na shamba zuri la mahindi. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji, mimi hapa nitawaelezea mbegu bora ya mahindi. Kuna tabia za wakulima ambao ni wa muda mrefu, wao mahindi wakishavuna mwaka huu wanapukuchua, wanaweka hiyo mbegu ndo wanaendelea kuitumia kwenye kilimo. Hiyo mbegu ukiitumia hautapata matokeo mazuri kamwe. Lakini ukienda dukani ukanunua mbegu ambayo ni bora, kwa mfano ukinunua DK au ukinunua mbegu za Seedco, ukaweza kuotesha, utapata shamba zuri la mahindi na hilo shamba litakuletea matokeo mazuri, utavuna mavuno mazuri. Kwa hiyo hii project ya Young World Feeders ni mfano mzuri hasa kwetu sisi tunaopenda kulima mahindi. Na ukija kwenye shamba hili ukitembelea, utaweza kujifunza, na watu wa hapa ni watu wakarimu, watakupokea, watakupa hatua zote muhimu unazofaa kuzingatia ili uweze kupata kilimo bora cha mahindi. Na kipindi hiki kitakuonyesha mpangilio mzuri wa shamba, namna bora ya kuotesha hayo mahindi ili baadaye uweze kutumia nguvu zako na rasilimali zako kupata matokeo mazuri. Asanteni na endeleeni kufuatilia kipindi maalum cha kutoka The Young World Feeders. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.